Huwezi kunipokonya ufalme wangu mimi. Huyo! Mbona umekimbia sasa? Oya! Wewe mselamavi! Dogo janja! Nilijua hakafui dafu kwangu aka mtoto mdogo wa juzi kweli, uje uniangushe katili wa enzi na enzi hapa gerezani kitambo sana. Nimefungwa maisha hapa, mimi ndipo nyumbani kwangu, hii ndiyo himaya yangu. Siwezi kukubali kijana yeyote mnuka mkojo niangushe mimi kwenye himaya yangu. I am the king of this prison and I will continue to be the king of this prison forever. Forever! Bikachala, kama hiyo ishu unaozungumza ni ya kweli, basi we are going to make a lot of money in this prison. Niamini mimi, tutaenda kutengeneza pesa nyingi nyingi nyingi. Kama kweli kijana huyo anajua kupigana vizuri, anajua kupambana ngumi kung fu vizuri, kucheza ngumi zile ambazo unazijua anazozichezaga yule bwana mzee Fuvu, basi tumetajirika, because we are going to create, to establish ornament, mashindano ya kung fu ya ngumi karate. Wapigane hao wapumbavu, wapigane mpaka wakione cha moto.
Guram, mimi kwa kweli sijakuelewa hata kidogo. Hata theruthi yameingilia kulia, yametokea kushoto. Hakuna nilichokielewa. Sasa umesema hao watapigana hadi wachakae. Mapigano yao hawa wafungwa, sisi atatuingiziaje pesa? How we can make money through their fight?
Bikachala bwana, wewe elimu ya uchumi huna kabisa kichwani eh? Unachowaza wewe ni mapenzi tu na viuno vya kitanga eh?
Ah, usinikumbushe kwanza ya jana, maana vile viuno nilivyokuwa napiga jamani, kama nimechanganyikiwa chizi mirembe.
Hebu tuachane na mapenzi kwanza, acha nikuelekeze. Iko hivi, sisi tutaandaa mashindano ornament, ambayo kwenye hayo mashindano tutapanga mechi za ngumi, boxing, even boxing. Nahisi wengi humu wanacheza karate, humu wengi wanacheza karate na kung fu. Tutaandaa mashindano ya kung fu, yani hapo piga ua, mtu akipigwa akifa potelea pwete. Tutaenda kutoa taarifa huko kwa wakuu kwamba bwana alikuwa anaumwa au imekuwaje, amepigwa na wenzake bila kujulikana. Basi wafungwa ni wafungwa tu wa maisha, wafungwa wengi humu ni wa maisha. Sasa dogo huyo kajitokeza, nafasi hii tuitumie vizuri, tuandae mashindano, tuandae mechi, wapigane. Halafu kwenye hizo mechi tunaleta mabosi mbalimbali wanakuja kuwekeza hapa ndani, wanaweka pesa kama kamari. Bosi anamwekea, labda bosi mmoja anamwekea Shemtoi, bosi mwingine anamwekea Fuvu, halafu mchezo unapigwa, atakayeshinda anachukua pesa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunachukua pesa asilimia kwenye yale mashindano ya kamari.
Sasa wakuu wakijua kwamba kuna mchezo wa kamari unachezeka humu gerezani, huoni kwamba tutakuwa tunajiweka kwenye matatizo makubwa?
Hapana, haya mashindano yatakuwa yanafanyika private, yaani yatakuwa ni mashindano ya siri. Hakuna mtu yeyote ambaye atajua huko nje ni kitu gani kinaendelea humu gerezani. Zaidi tu tutaalika matajiri, sawa, matajiri kutoka Katoro, Mwanza huko, matajiri wa madini yao, Geita, wapi, wote tutawaita hapa. Matajiri kutoka Kenya, watu wa forex yao, sawa. Tutaalika matajiri kutoka Kongo, sawa, watu wa madini nao hao. Tutaalika matajiri kutoka Msumbiji, Rwanda, Burundi, umeona, wote watakutana hapa. Yaani hicho huo utakuwa ni mchezo wa kamari wa matajiri tu peke yake. Hakuna shushushu mwingine wa hovyo ambaye anaweza kuchukua mambo hapa ndani na kupeleka huko nje. Yaani kitakachofanyika humu ndani hakuna mtu yoyote mwingine atakayejua, ni sisi na matajiri Na wafungwa.
na wafungwa. Good idea mpenzi wangu. Mimi nilikuwa nawaza sasa hizo pesa tutatengenezaje? Lakini kama ni mwaliko wa matajiri kuja kucheza kamari, basi hapo pesa ipo. Pesa ipo kabisa baba yangu. Tutatajirika hapa, tutakuwa matajiri mabosi. Kwa sababu mshahara wenyewe uko wapi bwana? Tunahangaika hapa kila siku kupigizana kelele na wafungwa, hamna chochote tunachokipata. Maisha yetu magumu. Ni heri tujiongeze hapa. Mimi nimekubali hiyo idea baba. Tunaanza kuifanyia kazi lini sasa?
Obure.
Obure. Kwa hiyo mwanangu unataka kuniambia mshikaji anakuweza?
Lakini mbaya
Ni mbaya gani? Gonga mjomba.
ni ngori,
Ni ngori gani Obure? Komaa mjomba, hizi dharau sasa. Mtu kaja na kesi ya kuua bata kweli, anapigana na mtu mwenye kesi ya kunyongotola watu wawili. Wewe unamshindwa huyo?
anaminya,
Umewazaje kunyongotola watu wawili, demu wako pamoja na mshikaji uliomfumania? Unashindwa kumdhibiti mshikaji huyo?
ni mbaya mazee.
Gonga bwana, kaza mjomba, kaza ujue utaondoka wewe humu ndani.
Sasa ni nini mbaya?
Obure utaondoka wewe, utatoka wewe humu.
Buda, juu nilikuwanga na kuchukuliaga simpo, kumbe unabenga.
Obure sasa unaleta ushangazi mshikaji wangu. Komaa, kaza, kaza mshikaji wangu. Wewe umekuja na kesi kubwa hapa. Haiwezekani wewe ushindwe kumdhibiti huyu mshikaji. Wewe umenyongotola watu wangapi wewe?
Wawili buda, Jamalo mdinyanga,
Demu wako na nani? Haya, kama umenyongotola watu wawili kwa wakati mmoja, unashindwaje kumdhibiti huyo mshikaji? Toa mtu nje Obure.
ni ngori na kaza.
Obure kaza Obure. Obure utatoka wewe ujue.
Huyu atoke, we toka kama umetoka.
Obure utatoka wewe humu ndani. Nyanyuka. Safi. Huo ndo wanaume bwana. Komaa, komaa umshikaji atoke, kwa sababu hatuwezi kuishi na mtu ambaye ana kesi ya kuua bata. Maliza, maliza. Komaa, kaza. Safi.
Buda, nimemfuta. Oya, nyie majita, simeamua kuanzisha huu mchezo. Shega, huu mchezo hautaisha mpaka uishe kunyangisi. Na lazima yani nyie, mimi hapa ndiyo nimekuja na kesi ya kuua bata wawili, lakini mimi sio mnyonge kama mnavyofikiria. Mimi sio mnyonge washikaji, subirini. Leo mmeshinda, lakini siku nyingine natoka na roho ya mtu mundani. Yaani mimi kama ni kesi ya mauaji nitaipatia hapa hapa gerezani.
Buda futika, ushapigwa.
Shega, bibi yako labda.
Au nataka nikuneglo? Nikuwekelee saba?
Kamweke bibi yako pale.
Nitakuwekelea saba, futika.
Utalipa hii.
Usintishe wewe, kwenda mbwa wewe.
Mbwa bibi yako.
We ni mbwa.
Bibi yako.
Kwenda huko.
Kisamiti tu.
Kwenda. By the way, ulikuwa unaanza kuonyesha ufatuma, udhaifu fulani hivi, ulikuwa unaanza kukanyagwa hapa mchana kweupe, lakini kidogo umejisafisha, una bahati. Yaani ungepigwa leo, kudadeki. Gereza zima ili wangejua.
Buda, mie sipingwangi na mtizi.
Unasemaje wewe?
Huku kuna shida gani? Ko, jamani, hata kama ni mtu jamani kabanwa na haja, ndo anagumia hivyo hadi kero. Kaka. Hii haiko sawa kabisa, haiko sawa. Kwa sababu hata kama mtu jamani, au tuseme anakunyamaa wewe. Sio kawaida kwa kweli. Sio katika hali ya kawaida kabisa. Uko chooni? Chooni. Aliyeko chooni. Huku kuna tatizo. Kuna tatizo kabisa, acha niingie. Hata nisamee kwa kweli. Yala. Toba we Maulana. Huyu mgonjwa si ndo amempokea Sam pale mlangoni jamani. Sam, hivi Sam amechanganyikiwa, amekuwa mwenda wazimu siku hizi. Mbona hayuko makini kwenye kazi? Mgonjwa mahututi anatakiwa kupelekwa ICU, yeye kamleta chooni jamani. Sam! Sam! Sam, ni kitu gani kinamchanganya jamani ule kijana? Karibu sana mama. Asante, nimekaribia. Bila shaka ni ndugu yake na Shemtoi, eh?
Mama yake kabisa.
Nimeona mama, mmefanana sana. Yani copyright, yani pale kama umejitoa kopi kabisa, umejizaa mwenyewe.
Asante, shukrani.
Mmefanana sana kwa kweli. By the way, Shemtoi ni mzima, yuko salama na tunaishi naye vizuri kabisa hapa gerezani. Lakini nikwambie pole mama yangu, kwa sababu siku ya leo haturuhusu watu kuona wafungwa. Labda uje kesho. Mimi sijaja hapa kwa nia ya kumuona huyo Shemtoi. Nimekuja kumwekea dhamana atoke mwanangu, sitaki akae hapa gerezani, sitaki. Oho, pole sana mama. Ila kesi yake huyu mtoto wako haina dhamana. Kesi haina dhamana, ameua. Ni kesi ya kuua, mhaini huyu. Hebu acha upumbavu wewe mama wewe. Huyu alipola kibegi, alimpola zaga mama mmoja. Na yule mama zaga lake tumemrudishia na pesa juu. Ile kesi iliisha.
Baba yake ndo aliamua kumleta gerezani ili mradi tu afunzwe. Lakini mafunzo haya ya gereza hili mimi siyataki. Mimi nina uchungu na mwanangu. Mwanangu nimembeba tumboni miezi 9. Sitaki. Kama ni mafunzo nitaenda kumfunza mwenyewe. Nahitaji mwanangu leo atoke hapa. Nimekuja kuweka dhamana. Mwanangu atoke, usiniambie kesi haina dhamana. Kesi gani? Kesi ipi? Pole sana mama. Nadhani watakuwa hawajakupa historia ya hili gereza. Hili gereza linaitwa gereza la Wanyang'indo. Ni gereza ambalo mfungwa yoyote anaingizwa humu ndani haruhusiwi kupewa dhamana wala kutolewa hadi siku, miaka, miezi aliopangiwa kukaa hapa iishe, ndo atatoka. Kwa hiyo mwanao hawezi kutoka hapa kirahisi kama unavyofikiria. Alo, wewe askari, hili si gereza la Wanyang'indo, mnaita sijui si gereza la Wanyang'indo. Sasa mimi niliyekuja hapa naitwa Mnyamwimbwi. Mnyamwimbwi mimi niliyekuja hapa siondoki bila mwanangu. Namtaka mwanangu. We, namtaka mwanangu. Usinifinye we mama. Kanikoma.